Yawezekana kwa sababu ya mapito magumu, yawezekana kwa sababu ya maumivu, yawezekana kwa sababu ya mama yako au baba yako au bibi yako kujiuta na kuona kwamba amefanya makosa kuzaa kabla ya ndoa, imekuwa sababu ya wewe leo hii unachelewa kupata mtoto. Ipo nguvu ya asili ya vinasaba na muunganiko wa wewe na ndugu zako, baba, mama, kaka na ndugu wengine, kuwa na sababu ya wewe kuathiriwa kwa namna moja ama nyingine na matakwa ya hao ulioungamanika nao. Umetumia mbinu mbalimbali kutafuta mtoto lakini imekuwa sivyo. Inaweza kuwa kabisa sababu kwamba kuna ndoa ambayo aliyekunenea, aliyekutamkia, aliyokuwa ameitarajia yeye kichwani mwake, kwani kuna aina mbalimbali za ndoa, hususani ile ya bomani au ya serikali, na kuna ndoa za mila, lakini vile vile kuna ndoa za dini. Kama aliyetamka, aliyekunenea, aliyekuwazia alikuwa ameweka matarajio wewe labda utaolewa katika ndoa ya dini, na unaishi sasa hivi na mwanamke au na mwanamume uliye naye na mnahangaika kupata mtoto, yamkini huyu aliyewanenea alipata shida mbalimbali na akaona kwamba ipo haja ya kukuombea wewe au kukuwekea nadhiri kwamba anatarajia uje kupata mtoto ukiwa katika ndoa. Na ndoa ina tofauti kubwa na harusi. Watu wengi wengine wanaogopa kufanya maamuzi ya ndoa kwa kuamini kuna gharama, lakini ukichunguza tofauti ya ndoa na harusi ni kwamba harusi ni sherehe ambayo inafanyika kwa kufurahia ndoa iliyofungwa, lakini ndoa yenyewe haina gharama, kwani ndoa tukichukulia mfano ni ya dini, yawezekana ukaambatana wewe na mwenza wako mkafika sehemu ya madhabahu mkafungishwa ndoa vizuri na kiongozi wa dini, mchungaji, na kukawa hakuna sababu ya kuweka sherehe, kujaza magari na usafiri mbalimbali ambao utawaingiza kwenye gharama ambazo sio za lazima. Unayo sababu leo hii kuchukua hatua na kutafakari juu ya hili, pengine likawa jawabu na tiba ya shida yako kuhusu mtoto. Asante.